Kwenye habari za kimataifa, hofu imeongezeka kusini magharibi mwa Uganda kutokana na ongezeko la binadamu kuwachinja na kuwala binadamu wenzao. Visa hivyo vya binadamu kuliwa vimeripotiwa katika wilaya ya Rakai karibu na mji wa Kampala, wanaolengwa sana wakiwa ni wakimbizi. Mwandishi wa VOA mjini Kampala, Kenneth Bwire, anaripoti.
Ni simulizi ya wakimbizi wa ndani wanaoishi kwa hofu katika kambi ya Check One eneo la Kalisizo wilayani Rakai, kilomita 208 kusini magharibi mwa Kampala. Simulizi ya kuwa katika hatari ya kuuawa na kufanywa kitoweo na binadamu wenzao, tabia ambayo imeongezeka kiasi cha maiti kufukuliwa na kuliwa. Edith Natuhera amepoteza watoto wake wote 12 anaodai wametoweka katika mazingira tatanishi.
Kaakati bangobye nga nnina amazaala 12, byange byonna ne babirya ne babimalawo.
Nilikuwa na watoto 12, wote wameliwa.
Musango gwe mbaddeyo na wano nga abaana baffe tebasoma, ekyenjala ekyo kitegeerekeka, tulina we tusimba akamere, obulwadde tutwala bubi, abantu wano bafa nnyo.
Si hayo tu ya kuliwa, matatizo ni mengi katika kambi hii, magonjwa, hatuna chakula na watu wanakufa na kutoweka sana. Washukiwa 14 wanazuiliwa na polisi kwa kushukiwa kuua na kuwala watu kutokana na hamu ya nyama ya binadamu. Kisa kinachothibitishwa na polisi ni cha mama na mtoto wake wa miezi 9 aliyeomba malazi baada ya kuchelewa safarini. Peace Arinaitwe na mwanawe wanadaiwa kuchinjwa na kuliwa na mwenyekiti wa kijiji alikoomba kupewa malezi baada ya kuchelewa safarini. Mwenyekiti huyo wa kijiji anadaiwa kusaidiwa na wenzake 13 katika kumchinja na kumla mama na mtoto wake. Noah Serunjogi, msemaji wa polisi katika eneo hilo, amesema uchunguzi unaendelea.
There was blood, there was hair,
Tulipata damu nyingi, kulikuwepo pia na nywele za mwanamke aliyeliwa, nguo zake na hata viatu.
Plus clothes.
Washukiwa waliwaeleza polisi kwamba nyama tamu ya binadamu ni ile ya mtu aliyekufa bila kugonjeka.
Ate esinga okuwooma bw'ofuna omuntu ayafudde nga mulamu.
Ukipata maiti ya mtu aliyekufa bila kuugua ama yule hajagonjeka sana, nyama yake ni tamu sana, na ukipata yule mzima kabisa na umchinje mwenyewe, ladha ya nyama yake ni nzuri sana.
Ate oyo aba wa njawulo.
Washukiwa wanadaiwa kufanya biashara ya nyama ya binadamu, kilo moja ikiuzwa shilingi 200,000 za Uganda, sawa na dola 60 za Marekani. Kenneth Bwire, Radio Citizen, Kampala.